Hizi hapa ni taarifa njema katika upande wa msanii wa Bongo Flava ambaye ni Jux. Kuna taarifa ambazo zinasemekana kutoka kwenye familia ya Priska ambapo kwamba wanataka Jux awe raia wa Nigeria. Sasa taarifa hizi hapa ameweza kuzisema mama mkwe wake, ambapo juzi ameweza kutimiza miaka 48 na ameweza kusema kwamba ameweza kutoa ya moyoni akidai kwamba anatamani kumuona Jux akiwa ni raia wa Nigeria. Tangia ameweza kuondoka Jux hapa Bongo, ana siku kama zaidi ya wiki 2 ameweza kuondoka hapa Tanzania na mpaka sasa bado yuko Nigeria. Diamond Platnumz naye aliweza kuondoka kuelekea katika show ya Jux, lakini Diamond Platnumz hakuchukua muda mwingi sana, alikaa Nigeria, ameweza kurudi Tanzania, lakini pia akakimbilia tena Serbia ambapo ameenda kupiga show yake huko Diamond Platnumz. Lakini habari ambazo ni njema upande wa Jux, tunaona kabisa kwamba kama atakubali, nadhani ataweza kuondoka Tanzania, ataendelea kuishi Nigeria kutokana na kwamba wa Nigeria tayari washampenda, washamapprove, kwa maana wanatamani kumuona akiendelea kufanya kazi na wasanii wa Nigeria na pia waweze kumpa uraia. Upande wa Jux bado hajasema chochote kama yuko tayari au vipi, lakini tunaona kabisa kwamba kuna nguvu kubwa ambayo anaweza kushawishiwa mpaka akakubali, kutokana na kwamba mke wake ni Nigeria ambaye ni Priska, wameweza kuzaa mtoto mmoja. Kwa sasa hivi wana mtoto mmoja. Sasa mama mkwe tayari naye ameshaanza kushinikiza kwamba anatamani aweze kumuona Jux akiwa ni raia wa Nigeria. Sasa kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako, kisha like video hii hapa, bonyeza notification uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu na taarifa tofauti tofauti ambazo zinazotoka katika Bongo Media. Sasa Jux tunasubiri majibu yake na replay yake kwamba itakuwaje na mapokezi yake, kwamba mapokezi haya hapa ameweza kufurahia. Tumeweza kuona wasanii kadhaa kwa sasa hivi wamekuwa wakipewa nafasi kubwa sana kwa Nigeria. Kwa sasa hivi tukimzungumzia Jux ni tunaweza kusema kwamba ndo msanii pendwa sana kutoka hapa nchini Tanzania na watu wanazidi kumpa nafasi. Lakini pia kuna msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Jaiva. Jaiva naye nyimbo yake ya Mtoto Kautaka ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana South Africa mpaka sasa hivi, na bado anaendelea kupata mashavu ya kufanya show huko Nigeria. Ndio maana safari zake nyingi kwa sasa hivi ni Nigeria. Jux naye aliweza kumpa shavu Jaiva kwenda kuonyesha kile kitu ambacho anacho, lakini Jaiva sio mgeni sana katika mazingira ya Nigeria. Nyimbo yake ambayo Mtoto Kautaka imeweza kumkutanisha na watu tofauti tofauti, ameweza kukutana na Davido, ameweza kukutana na wasanii wakubwa sana hapo nchini Nigeria, kutokana kwamba nyimbo iliweza kufanya vizuri, iliweza kufika paka namba 1 on trending huko Nigeria, na watu tuliweza kuona kwamba kile kitu ambacho kinachoendelea upande wa Jaiva. Sasa tunasubiri Jaiva kwamba aje na dude jingine ambalo ataweza kuwateka wa Nigeria kama Jux alivyo. Jux kafanya nyimbo zaidi ya 5 ambazo zimeweza kupokelewa vyema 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 sana huko Nigeria. Hatujajua kwamba mshikaji anatumia siri gani kuandika au kuna mtu Mnigeria ambaye anamwandikia, kwa maana kazi kila ambazo anazokuwa kazi ambazo anakuwa anatoa wa Nigeria amekuwa akiwashika vyema vyema sana, na pongezi zinakuwa ni nyingi sana, licha ya kwamba hapa katikati kuna sekeseke ambalo liliweza kutokea. Kuna makundi kadhaa wameweza kugawanyika mashabiki kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hapa nchini Tanzania, lakini Jux ameweza kupewa nafasi kubwa sana. Kuna pesa ambayo wanadai ameweza kuingiza ndani ya hizi show ambayo ameweza kuipiga show yake. Kuna pesa zaidi ya milioni 700 inadaiwa kwamba ameweza kuingiza. Hizi ni pesa za taslimu za Kitanzania, tumekuja kuzicalculate kutoka pesa za Kinigeria mpaka kuja pesa za Kitanzania. Lakini mtu aliyeweza kutoa taarifa hizi hapa amedai kwamba kuna takwimu sahihi ambazo ataweza kuzitoa hivi karibuni. Inaweza ikazidi zaidi ya hiyo milioni 700 ambayo tumeweza kuizungumzia kwamba mshikaji anaweza kuwa ametengeneza pesa nyingi sana. Sasa endelea kusalia katika channel yetu hii hapa ya Bongo Media ili uweze kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea upande wa Jux pamoja na Priska. Je, Priska naye atakuwa ameaccept kwamba mshikaji aweze kuchukua uraia kule kule, na Jux atakuwa anasemaje kwamba ataikimbia Tanzania au ndo atakuwa pacha tena mwenye wa Nigeria pamoja na huku Tanzania? Tunasubiri mrejesho kutoka kwa Jux na tunasubiri majibu kutoka kwa Jux. Mimi nakuacha na hii video, tukutane katika next video.